Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Hapana, msifanye hivyo, hapana. Msiruhusu jambo hilo kufanyika, hapana. Msiwaruhusu wa Ukraini kushambulia deep inside Urusi kwa kutumia silaha zenu Marekani. Msifanye hivyo. Mkifanya hivyo mtasababisha kisasi. Kisasi hicho kitatoka Urusi na kisasi kitakuwa kikubwa sana. Urusi italipiza kisasi, itaiangamiza Marekani. Urusi inaweza isiingie vitani moja kwa moja na Marekani, lakini Urusi inaweza ikashambulia ngome nyingi sana za Kimarekani duniani. Urusi inaweza ikashambulia ngome nyingi sana za Ulaya. Ngome za Kimarekani barani Ulaya zitakuwa hatarini. Inaweza ikaziangamiza kwa siri. Inaweza isifanye hivyo wazi wazi, na hiyo itakuwa ni hatari sana kwa Marekani. Hebu msifanye hivyo. Ni mashirika ya kijasusi ya Marekani yanawatahadharisha wa Marekani wawe makini sana na kile wanachotaka kukifanya. Wanasema kwamba Moscow inaweza kuharibu kwa siri ngome za Marekani ikiwa Ukraini itaruhusiwa kushambulia zaidi ndani ya Urusi. Mashirika ya kijasusi ya Marekani yanaonya kwamba Moscow inaweza kulipiza kisasi dhidi ya wafadhili wa magharibi wa Kiev. Inaweza kulipiza kisasi moja kwa moja ikiwa tu Marekani itairuhusu Ukraini kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia ndani kabisa ya Urusi. Ni gazeti la New York Times liliripoti habari hii siku ya Alhamisi. Kulingana na tathmini ya kijasusi iliyotajwa na New York Times, wachambuzi wanaamini kwamba hata kama raia wa Ukraini wataruhusiwa kutumia makombora hayo kwa uhuru, haitaathiri pakubwa mzozo huo. Hii inatokana na ukweli kwamba idadi yao ni ndogo sana. Na zaidi ya hayo, baada ya mashambulizi ya awali, Warusi wangeweza kuhamisha kazi muhimu nje ya lengo husika na kuifanya iwe ngumu kwa Ukraini kufikia malengo yoyote yale ya kijeshi. Kwa kuongezea, uamuzi kama huo ungekuwa kamari ya hali ya juu, kwani inaweza kusababisha shambulio baya sana kwa mali ya jeshi la Marekani ulimwenguni, New York Times ilibaini. Majibu yanayowezekana ya Urusi yanaweza kuanzia kuongezeka kwa vitendo vya uchomaji moto na hujuma inayolenga vituo huko Ulaya hadi mashambulio mabaya dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani na Ulaya. Kulingana na tathmini hiyo, maafisa wa Marekani wanaripotiwa kuamini kwamba ikiwa Moscow itaamua kulipiza kisasi, kuna uwezekano itafanya hivyo kwa siri badala ya kupitia mashambulizi ya wazi wazi ili kupunguza hatari ya mzozo mkubwa sana unaoweza kuzuka. Marekani na washirika wake wamepaitia Ukraini aina tatu za mifumo ya makombora ya masafa marefu. Mifumo hiyo ni ATACMS iliyotengenezwa nchini Marekani. Pia kuna British Storm Shadow kutoka Uingereza na pia kuna makombora ya Scalp yaliyotengenezwa nchini Ufaransa. Kiev imetumia mara kwa mara makombora hayo kulenga miundombinu na kuwatia hofu raia huko Crimea na maeneo mengine yaliyotwaliwa na Urusi. Kiev imekuwa ikiitaka Marekani na washirika wake kuondoa vikwazo vyote vya matumizi ya silaha hizo.
ili iweze kushambulia zaidi ndani ya Urusi. Nchi za Magharibi zinataja vikwazo hivi kwa hoja kuwa hazihusiki moja kwa moja katika mzozo huo, wakati zinasambaza kila aina mbaya ya silaha kwa Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amedai kuwa hatua kama hiyo itahusisha moja kwa moja Marekani na NATO katika vita vya uwazi zaidi dhidi ya Urusi, kwani Kiev inategemea kupokea viwianishi vya shabaha zitakazoweza kulengwa kwa usahihi na silaha hizo kutoka kwa jeshi la Marekani. Pia hapo awali aliwashauri wanachama wa NATO kufahamu wanacheza na moto, wanachocheza nacho, akionya kwamba jibu moja linalowezekana linaweza kuhusisha kuwapa silaha wapinzani wa Magharibi, silaha za masafa marefu ili waiangamize Magharibi. Zaidi ya hayo, chini ya mapendekezo ya masasisho ya fundisho la nyuklia la Urusi, marekebisho hayo yalitangazwa Jumatano. Moscow itazingatia uchokozi dhidi ya Urusi na serikali yoyote isiyo ya nyuklia kwa ushiriki au msaada kutoka kwa serikali ya nyuklia kama shambulio la pamoja ambalo linaweza kuvuka kizingiti cha nyuklia na hivyo kuipelekea Moscow kutumia silaha za maangamizi za nyuklia kujibu shambulizi hilo. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky aliwasilisha kile alichokiita mpango wa ushindi kwa Marekani wiki hii, akitumai kuwashawishi Rais Joe Biden na makamu wa Rais Kamala Harris kumuunga mkono. Hapo awali, Uingereza na Ufaransa zilionyesha kuwa walikuwa tayari kuruhusu Ukraini kutumia kwa uhuru makombora yao ya masafa marefu, lakini kwa idhini ya Washington kwanza. Washington ianze, wao watamalizia. Lakini imeshabainika kwamba itakuwa ni hatari sana. Ni waoga pia, wanaogopa pia, wanajua kwamba wanachofanya watalipizwa pia. Makombora ya Urusi kwa mfano yatue Lebanon sasa hivi, makombora ya Urusi kwa mfano yatue Yemen sasa hivi, makombora ya Urusi kwa mfano yatue Iraki sasa hivi. Kambi za Kimarekani zitapata tabu sana duniani. Kambi za Kimarekani zitasambaratishwa sana. Yale makombora ya Urusi hauwezi ukayalinganisha na makombora ya Irani. Irani inatengeneza makombora kwa kukopi, kusaidiwa na Urusi, kusaidiwa na Korea Kaskazini. Ndio maana nguvu za makombora hayo ya Irani haiwezi kuwa sawa na nguvu za makombora ya Urusi. Sasa makombora ya Urusi yaingie mikononi mwa Irani, nini kitatokea? Natamani sana Bwana Putin asingekuwa anaifikiria Israeli. Natamani sana Bwana Putin asingekuwa alishiriki katika kuanzishwa kwa taifa linaloitwa Israeli. Putin hakushiriki, lakini Urusi ilishiriki. Urusi ndiyo iliyokuwa ya kwanza kama si kutangaza wazi wazi kwamba inaitambua Israeli. Achana na Marekani na Uingereza zilizoshiriki kutengeneza taifa hilo bandia. Urusi ilitangaza wazi wazi utambuzi wake wa shirika na nchi inayoitwa Israeli. Ndio maana anakosekana mpinzani mwenye nguvu kupambana na Israeli, Israeli inayosaidiwa na Marekani na NATO.